Mtazamaji wa Supa TV, tupo maeneo ya Manzese Bakhresa katika tawi la Backtown. Wenyeji hapa wametupokea vizuri kabisa sisi kama Supa TV kupata mahojiano tofauti tofauti kuelekea katika mechi hiyo. Mechi kubwa kabisa ambao wenyewe wanakwambia funga kazi, kusanya kijiji, tukutane kwa Mkapa. Niko na mwenyekiti wa tawi la Backtown maeneo ya Manzese Bakhresa hapa. Mzee, mambo vipi?
Mambo safi kabisa. Kwa jina naitwa Zalau Muhammad Kitembo. Ni mwenyekiti katika maeneo ya Manzese Bakhresa. Okay, karibuni wageni wetu, tunawapokea, tunawasikiliza nini kinachojiri mlichokuja nacho.
Tarehe 8 timu yako pendwa kabisa ya Yanga anaenda kushuka dimbani katika uwanja wa Mkapa pale, anamkaribisha Al Hilal, timu ambayo imekuwa na kikosi pana, kikosi kizuri. Unaona Yanga ana ugumu gani kuelekea katika mechi hiyo?
Ugumu katika Yanga upo ugumu kwa sababu ni mechi kubwa, mechi ya klabu bingwa. Unapotaja klabu bingwa maana yake ni matembo wa Afrika. Automatically Yanga naye kashakuwa tembo kwa sababu yuko katika michuano hiyo. Lakini ugumu wa Yanga hautokuwa hivyo kwa sababu Yanga ina reflect, Yanga inaonyesha uhalisia wake ulivyo. Yanga ina wachezaji waliosheheni wanaweza wakacheza timu yote kubwa katika Afrika. Kwa mfano ukianzia Diarra namba 1, Juma Shabani, ukimwangalia huku Kibwana, ukimwangalia Aziz Ki, ukimwangalia Dickson Job, ukimwangalia top scorer wa Tanzania, ukimwangalia Fiston Kalala Mayele, Jesus Moloko, Tuisila Kisinda, Yanga imesheheni Faisal Salum Toto, Yanga imesheheni. Yanga ina uwezo kwa wale wachezaji wa kuchezea timu yoyote ya Afrika. Na hasa ukimwangalia ofu ya interview anazofanya Ibenge, anatokea jinsi gani anaonyesha anavyoheshimu Yanga Afrika. Na aheshimu hivi hivi. Anatoa uchambuzi, ana wachezaji watano pale katika Yanga Afrika. Amefanya nao kazi, anaotambua uwezo wake. Licha hivyo kuna wachezaji wengine walikuwa anawafuatilia, anawajua uwezo wake. Kwa maana hiyo ukiangalia Al Hilal tunayeambiwa sisi ni timu inaenda katika muunganiko, lakini Yanga iko powerful katika timu za katika Afrika unazoambiwa hazijafungwa karibu mechi 40. Yanga unaingiza. Kwa hiyo yeye ndo ana mlima mrefu kwa historia ya Yanga ilivyoatendi mwaka jana pamoja na mwaka huu.
Nani wa kumwogopa mwenzake? Al Hilal amwogope Yanga ama Yanga amwogope Al Hilal? Maana wote wanatafuta tiketi ya kuingia kwenye makundi msimu huu.
Ukifuatilia interview ya Professor Nabi, ukifuatilia interview ya Ibenge, utaona Ibenge ndo ana hofu sana na Yanga. Na ukiangalia hofu yake inatokana na vipi? Kwanza anasema kuwa yeye yuko katika kutengeneza kikosi, lakini pia ana vijana ambao anawaheshimu. Kwa mfano Ibenge alivyotoka, alivyoenda kule Uarabuni, alimuita Tuisila Kisinda, anatambua uwezo wake. Leo huyo mtu aliyomuita akampa kipaumbele kule, anakutana naye akiwa yuko Yanga. Ana vijana na wafahamu akina Jesus Moloko. Kuna kijana na Fiston Kalala Mayele, ni mtu ambaye ana goli 6 katika klabu bingwa na aweza kuacha salama. Kwa hiyo kauli yetu mbiu ile utapigwa kama ngoma, naamini itaenea.
Watu kutoka tawi la hapa Manzese Backtown tuwatarajie kwa idadi ipi siku hiyo ya tarehe 8 kuhakikisha kwamba uwanja wa Mkapa unajazwa kuipa hamasa timu?
Kwanza hili ni tawi mama, tawi ambayo halijaweza kuiangusha Yanga Afrika kwa miaka na miaka. Hata katika kanuni za kiusajili katika wilaya ya Kinondoni ili tawi lilianza kupata wanachama 100 naamini kabla matawi mengine. Kwa hiyo ni tawi mama, hatujai kuiangusha. Tumekosa kabisa, tutapeleka gari 3.
Hapo ndo mmekosa na
Tumekosa kabisa, tunapeleka gari 3. Kwa sababu hizi Simba na Yanga tunapeleka zaidi ya gari 5 hapa. Kwa hiyo ni tawi mama, tuna imani na timu yetu, tuna imani na uongozi wetu, tuna imani na wachezaji wetu, na tunaamini lazima tukapate matokeo mazuri.
Una lipi la kuambia mashabiki wengine pamoja na matawi wengine kuelekea katika mchezo huo ambao unasubiriwa na Watanzania wengi kwa ujumla?
Nachowaasa mashabiki wenzangu, mpira ni mchezo wa mashirikiano. Wanaocheza ndani 11, wanaongeza nguvu kwa kutumia 12 ni mashabiki. Tuungane kama matawi, tuungane katika kanuni zote. Tuna tamaduni zetu, tuna tamaduni zetu viongozi wa matawi na wanachama wenzangu katika matawi. Tushikane katika matawi yote, tushikane. Kila mwenye uwezo wote, mwenye kusoma dua kwa imani yake asome, mwenye utamaduni aweze afanye, mwenye uwezo wa kuingia sijui labda kwa kibanda cha Kinyamkela sijui kwenye mzimu aende. Lengo letu Al Hilal afe chini ya bao 3.
Kwa Mkapa.
Unauzungumziaje ujio wa Super TV maeneo ya Manzese hapa katika tawi lako pendwa kabisa la Backtown? Maana tumekuwa tukitembea kupata taarifa mbalimbali za wananchi popote pale walipo, Super TV inawafikia.
Kwanza ni washukuru Super TV, mnapofika katika eneo husika, katika watu husika kama hapa, kuliko kuchukua habari za wapita njia. Sibezi katika hilo. Mpita njia mwingine anaweza kaa anaongea tu juu kwa juu bila kujua huyu yuko upande gani. Anaweza kaiteni Yanga lakini akaongelea habari za Simba akadisturb watu wengine. Lakini hapa mmefika sehemu sahihi. Hamkufika hapa kwa bahati mbaya, baada ya kufanya research kwa kugundua watu sahihi wa Yanga Afrika wako wapi. Hapa ni sehemu sahihi. Kwa hiyo niwapongeze katika hilo na bado niendelee kuwashauri. Mnapoenda katika sehemu sahihi kama hizi, mnapata habari sahihi za Yanga Afrika. Kwa hiyo nawapongeza sana, nawapongeza sana, na naamini mimi na timu yangu ya Backtown tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha baada ya mechi na baada ya mechi na katika mechi.
Asante sana mzee.
Nashukuru sana.
Naam, huyo ni mwenyekiti wa tawi la Manzese Backtown hapa maeneo ya Bakhresa. Anakuambia kwamba ataendelea kuisapoti Super TV popote inapoenda, kwa sababu wote tunaijenga Yanga yetu, wote tunaipenda Yanga yetu. Kauli mbiu yetu ni ile ile, mtazamaji wangu pendwa kabisa wa Super TV, ni kwamba kusanya kijiji, funga kazi. Tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, watu watapigwa kama ngoma.
Tutawapiga kama ngoma.
Utawapiga
Kama ngoma. Assist ya tatu naiona kwa Fiston Kalala Mayele.
ni hat-trick yake hiyo.
Ya tatu. Hat-trick ya tatu.
Asante sana. Asante sana.
Iwe jua, iwe mvua,
Watu wanapigwa kama ngoma.
atapigwa kama ngoma.
Asante sana.
Inshallah.